Hali ndio hii ya wanafunzi, lakini speed hairidhishi. Sasa mmekwama wapi au nani kawakwamisha? Mnatakiwa mpate solution haraka iwezekanavyo, muongeze speed ya ujenzi. Otherwise tunaweza kuchukua maamuzi mengine mabaya dhidi yenu, sababu hatufurahishwi na hii hali, na hii hali haitamfurahisha mtu yeyote atakayeiona. Kwa hiyo sisi hatuitaki hii hali, tunataka watoto wasome kwenye nyumba hizi. Kwa hiyo muongeze speed ya ujenzi. Nilikuwa natamani hapa ningekuta mafundi wa kutosha tu, lakini unakuta mafundi wenyewe hawapo, na mnajua kabisa ni ziara. Angalau mngefanya hata kunidanganya. Lakini mafundi hamna. Bahati mbaya sana tunatakiwa tumalize walau maximum mwishoni mwa mwezi wa 8. Hizi structure zote zinatakiwa ziwe zimekamilika, na hawa vijana wetu ambao nyie mmeshuhudia, baadhi yao wanasoma kwa kubanana, lakini kimsingi wengine wanasoma nje. Wanatakiwa waingie kwenye hii miundombinu wasome kama jinsi ambavyo dhamira ya serikali ya Samia Suluhu Hassan imelenga kuona kwamba swala la elimu ni kipaumbele na kwamba miundombinu inakuwa rafiki, miundombinu ina support usomaji na ufundishaji.
Changamoto zilizosababisha wanafunzi wakawa wengi, kwanza ni jamii ambayo imevutiwa sana kuhamia katika kata ya Ulewe, na ndio sasa wanahamia kwa ajili ya kupata maslahi. Kwa mfano, wanazalisha sana mahindi, wanazalisha sana mpunga, wanazalisha sana tumbaku. Pia ni fursa kwa eneo la kufanyia biashara kwa kila mtu, na ndio maana sasa watu wamekuwa wengi, na ndio maana population ya watoto sasa hivi ni nyingi, na ndio maana tumechukua jukumu sasa la kuanzisha madarasa kwa ajili ya kuondoa changamoto iliyopo ili tupunguze adha.
Changamoto hiyo ya upungufu wa vyumba madarasa, msongamano ni mkubwa sana madarasani, na sambamba na hilo kwamba wanafunzi hata ufaulu ule wa kuweza kumfuatilia mwanafunzi mmoja mmoja ili aweze kufahamu, ile inakuwa ni changamoto kwa mwalimu.
Fungu limefanywa na wakurugenzi, lakini kwa maeneo tofauti, maeneo mengine vifungu vimewahi, lakini niseme kwa maeneo ya mjini kama Kahama, kama manispaa pamoja na Shinyanga manispaa, mafundi wao wana uwezo. Kwa hiyo hata kabla vifungu havijafunguliwa, mafundi walikuwa na uwezo wa kuleta vifaa na ujenzi ukaendelea wakati taratibu za kutanua vifungu zinaendelea.